Naam, na hii ni Sam Media Online TV. Bwana, wote tunafahamu Jean Baleke ambaye ni mchezaji katika kikosi cha Simba Sport Club. Mchezaji huyu ambaye aliweza kusajiliwa na kikosi cha Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili kabisa hilo, ambapo aliweza kumchukua huyu Jean Baleke na kumsajili katika dirisha dogo, lakini mpaka sasa amezidi kupamba moto, yani kila kunapokuja anazidi kufanya vizuri, tofauti hata na kikosi kingine cha Simba Sport Club. Na hii amekuja kutuaminisha leo katika mchezo ambao wa leo Simba Sport Club, ambapo leo ameweza kucheza na Ihefu katika uwanja wa Chamazi saa 1 hapo kamili jioni, ambapo tumeweza kuona ubora wake bado unazidi kupamba moto, yani kila kunapokuja kunapokucha, yani anazidi kupamba moto, yani ubora wake haushuki. Tumeweza kuona kabisa katika dakika ya pili, ni baada ya mchezo kuanza huo, dakika ya pili tu akawa ameshakwisha kuzitikisa nyavu, yani mapema tu, ambapo watu wengi walikuwa wakitabiri kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana kupita kiasi, lakini haijawa hivyo kama misemo ya watu walivyokuwa wakisema. Watu walikuwa wakisema kwamba Simba Sport Club atakuwa na wakati mgumu kutokana na Ihefu kwamba inajulikana iko vizuri, ina kikosi kikubwa sana cha wachezaji wenye uzoefu mkubwa bila kusahau Yakuba, lakini mambo hayakuwa hivyo hata kidogo. Lakini Baleke bado amewazibu vizuri kabisa. Dakika ya pili akawa ameshakwisha kuzitikisa nyavu kwa kujifungia goli, lakini bado ndivyo mechi ikaendelea tena, tukaona katika dakika ya 15 yule yule Jean Baleke akawa amezitikisa tena nyavu, akawa amefunga tena na kuwafunga Simba dakika ya 15 tu. Tunaona kwamba ni jinsi gani mchezaji huyu ni wa moto kweli kweli, ambaye aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo na Simba Sport Club. Mchezaji huyu Jean Baleke yuko vizuri sana kweli kweli, kipaji chake kinazidi kuonekana, ubora wake ni jinsi gani alivyo vizuri, ana uwezo mkubwa sana. Lakini pia na ndivyo mechi ikaendelea tena katika dakika 27, bado yule yule Jean Baleke akazitikisa tena nyavu kwa kufunga Ihefu, yani hana masiara. Kipindi cha kwanza yeye peke yake akawa amefunga goli tatu. Tunaona kwamba ni jinsi gani mchezaji huyu yuko bora na ana uzoefu mkubwa sana katika football, anazidi kuwapa sana faida kubwa kikosi cha Simba Sport Club. Mpaka Simba Sport Club mpaka sasa uongozi wa Simba una furaha kubwa, hawakuzania kwamba mchezaji huyu Jean Baleke kama angeweza kuwa mchezaji bora kabisa kama sasa alivyozidi kupamba moto, kwa sababu walimsajili katika usajili wa dirisha dogo na sasa anazidi kuzaa matunda kila kunapokucha katika kikosi cha Simba Sport Club, anazidi kuwa bora yani kila kunapokucha. Yani tunakumbuka hata mara ya mwisho katika kombe la bingwa la mabingwa wa Afrika ambapo Simba Sport Club walifunga safari yao na kuelekea kule nchini Morocco kwenda kuikabili timu ya Raja Casablanca. Mambo hayakuwa marahisi hivyo hata kidogo. Tunaona mechi ilikuwa ni ngumu, japokuwa Simba alijitahidi kupambana, lakini yule yule Jean Baleke tukamwona kaja yeye akafunga akazitikisa nyavu. Mwamba Jean Baleke hakujali yuko nchi ya ugenini au yuko wapi, yeye alizitikisa nyavu na kuwapa ushindi Simba Sport Club kwa kujifungia goli moja. Lakini japokuwa alipoteza katika mchezo huo, huku Raja Casablanca wao wakiwa wameshinda goli tatu, lakini Simba Sport Club wao wakiwa wameshinda goli moja tu ambalo lilifunga mchezaji bora kabisa na kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club Jean Baleke. Tunaona yeye ni wa moto na ubora wake Jean Baleke umeendelea kuonekana, yani umeanza kuonekana pale tu tokea alivyowafunga Mtibwa Sugar goli tatu kama alivyofunga leo katika kipindi cha kwanza. Ubora wake ulianza kuonekana hapo yeye baada ya kuwafunga Mtibwa Sugar. Yani tuseme kama baada ya kuwafunga Mtibwa Sugar ndo ameweza kuzifungua njia zake zinazidi kunyoka, yani kila anapocheza mechi mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Lakini huyu tunaweza tukasema kwamba hata itakapokuja kukutana Simba Sport Club dhidi ya Young African, moto utakuwa ni mkubwa sana kweli kweli. Ina maana kwamba hata Young African ikiwa hawatakuwa makini, basi wajiandae kufungwa na huyu Jean Baleke, maana yeye ukiacha nafasi wazi tu kidogo yeye anaitendea haki, kama Fiston Kalala Mayele ukijisahau tu kidogo yeye anazitikisa nyavu. Kwa hiyo huyu Jean Baleke naye ndivyo anavyozidi kuwa wa moto, yani ukijisahau tu kidogo, ukiacha nafasi yako kidogo tu wazi, anazitikisa nyavu bila kulemba wala bila kupoteza muda. Na leo ni baada ya kushinda magoli matatu dhidi ya Ihefu katika kipindi cha kwanza na kuwapa furaha sana uongozi wa Simba Sport Club, lakini pia kuwapa furaha kubwa sana mashabiki wa Simba Sport Club. Yani yeye ameweza kushinda magoli hayo matatu katika kipindi cha kwanza, ameweza kupewa zawadi ya mpira kwa sababu yeye ndio mfungaji bora wa magoli ya ajabu sana ambao hata watu waamini kwamba Jean Baleke kwa hiyo ni mchezaji bora ambaye sasa atazidi kupamba moto kila kunapokucha, maana ubora wake unazidi kuonekana kila kunapokucha. Kwa hiyo yeye ni bora, ni bora, ni bora. Hiki ni kipaji chake na sio mazoezi tu, huu ni uwezo wake mkubwa, yani tuseme ni kipaji ambacho anacho, yani ndio kinachozidi kutokea kila siku. Ubora wake bado haushuki, lakini kila Kucha ubora wake unazidi kuongezeka, yani kiwango kinazidi kupanda juu. E bwana, hii ni Sam Media Online TV ambayo TV ni pendwa kabisa kwa ajili ya kujuza na kufahamisha habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Sasa ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Lakini pia ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Lakini na hii ni Sam Media Online TV.